Maina Njenga aliyevamiwa siku ya Jumamosi na watu wasiojulikana akiwa kwenye msafara wa kwenda Nyahururu amefanyiwa upasuaji adhuhuri ya leo ili kuondoa risasi iliyokwama kwenye bega lake wakati wa shambulizi hilo. Maina alitolewa kutoka kwenye hospitali ya Aga Khan na kupelekwa katika Nairobi Hospital. Haya yanafanyika huku serikali ikisisitiza kuwa haikuhusika katika uvamizi huo uliosababisha kufariki kwa watu watano, bali ni vuta nkuvute baina ya wanachama wa kundi la Mungiki kuhusu umiliki wa ardhi. Wakati huo huo, huko Nyeri ni kuwa maafisa wa usalama katika eneo hilo wamedai kuwa vijana wengi wanajiunga na kundi haramu la Mungiki.
Kwa hivyo tumeeneza ujumbe wetu katika mashule na katika mikutano ya hadhara, na tungetaka tukueleze ya kwamba kanisa pia imetusaidia kuungana nasi kuangamiza shida hili.
Kamishna wa kaunti ya Nyeri Michael Mwangi amesema kuwa hali hii ambayo imechangiwa na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana pamoja na unywaji wa pombe haramu huenda ikawa changamoto kwa serikali iwapo hatua kali za kisheria hazitachukuliwa.